Nipo bwana, karibu tena niendelee kukufahamisha taarifa pamoja na updates mbalimbali za hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Nilichokionyesha Yanga kitabakia kuwa historia. Kauli ambazo ameitoa Gadiel Michael baada ya kutua ndani ya kikosi cha Msimbazi ama baada ya kusaini na kikosi cha Simba. Ipo exclusive ambayo nitakuletea hapa uweze kufahamu ni vitu vingine vingi ambavyo ameweza kuvizungumza Gadiel Michael ambaye sasa rasmi ni mchezaji wa Msimbazi. Ingia kwenye orodha ya wale ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe ili uwe unapata taarifa hizi na updates hizi kila siku na kila wakati. Lakini pia ni ruksa kuweza kumkaribisha ndugu jamaa pamoja na rafiki, mwambie hapa ndo sehemu pekee ambayo anaweza kuzipata updates mbalimbali za hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Haya, turejee kwenye pointi sasa. Gadiel Michael ambaye ameondoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga na Simba tayari walishamtambulisha na nimeshakujuza taarifa hiyo ama nilikuletea taarifa hiyo kuhusiana na Gadiel Michael kusaini mkataba wa miaka 2 ndani ya klabu ya soka. Sasa kama ambavyo unafahamu, pengine ilikuwa ni kiu yake kuweza kucheza ndani ya klabu hiyo ama ndani ya timu hiyo ya Simba, moja kati pia ya timu ambayo ni kubwa kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Wapo wachezaji wengi sana ambao wanatamani kuweza kuzichezea baadhi ya vilabu hivi, lakini wengine wamekuwa wakimaliza kuvichezea wamekuwa wakiondoka na kwenda nje ya nchi. Gadiel Michael baada ya kutangazwa rasmi na uongozi wa Simba kuwa mali yao msimu ujao, amesema ana deni kubwa la kufanya kile wanachokitarajia kutoka kwake. Gadiel ambaye anasema kwamba anatambua Simba ina majukumu mengi kama kucheza ligi ya mabingwa Afrika, ligi kuu na kombe la FA pamoja na michuano iliyopo kwenye kalenda ya mwaka huu, jambo ambalo anaamini kwamba ametegemewa huduma yake iwe ya muhimu ndani ya klabu ya soka ya Simba. Na mnukuu, Gadiel anasema hivi: msimu ujao naanza maisha mapya na Simba, naamini wanahitaji kuona nafanya vitu vikubwa. Mpaka wananisajili walitambua uwezo wangu nikiwa Yanga, na sasa deni lililobaki ni kwangu. Namwomba Mungu nifanye kile ambacho wamekilenga kwangu. Anasema unajua kazi ya mpira huangalii kilichopita bali kijacho na ulichonacho kwa wakati huo. Maana yangu ni kwamba kiwango nilichokionyesha Yanga kitabakia kuwa historia. Mwisho wa kumnukuu Gadiel Michael, beki mmoja makini sana, lakini pia beki mmoja ambaye anafahamu ni kitu gani anachokifanya anapokuwa uwanjani. Na uhamisho wa Gadiel Michael kutoka klabu ya Yanga kwenda Simba umetikisa na umeteka watu wengi sana, wadau mbalimbali wa soka nchini, baada ya uwepo na wasintofahamu kama atatua Msimbazi ama Afrika katika klabu ya Bidvest Wits Football Club ambayo ilikuwa inatajwa kuweza kumnasa Gadiel Michael, lakini rasmi ameweza kusaini na wekundu wa Msimbazi ambao wanaweza kusema kwamba wameokota dodo kwa sababu ya kile ambacho anacho Gadiel Michael na ambacho alikionyesha kwa msimu uliopita na klabu ya soka ya Yanga, lakini pia akaweza kupata nafasi kwenye kikosi cha timu ya taifa, naizungumzia Taifa Stars ambayo ilikuwepo nchini Misri, na michezo yote alicheza michezo miwili kabla ya ule wa mwisho ambao nafikiri ndo hakucheza, lakini kwenye michezo miwili aliweza kuonekana Gadiel Michael akianza kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Emmanuel Amunike ambaye amefungashiwa virago vyake. Kwa hiyo Gadiel Michael amesema kwamba ana deni kubwa la kuweza kuhakikisha kwamba Simba inakuwa na matokeo makubwa, lakini pia aonyeshe kile ambacho walikiona kwake kipindi ambacho alikuwa na kikosi cha Yanga. Nimeipenda kauli yake anayosema kwamba nilichokifanya Yanga kitabakia kuwa historia. Asante kwa wote ambao wameendelea kutufuatilia na wote ambao wameendelea kuandika maoni yao kupitia Voice Kitaa TV. Ruksa pia kuweza kuandika maoni kwenye taarifa ambayo umeweza kuisikia, lakini Gadiel Michael ametikisa ama anazungumzwa sana kwa sasa hivi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Alichokisema unakubaliana naye kwa asilimia ngapi? Je, ataonyesha uwezo ndani ya Msimbazi ama kauli za watu wengine wanavyosema kwamba ameenda kuua kiwango ama ameenda kupotea Kabisa, unakubaliana nacho ama una lipi la kuzungumza? Mimi nitapitia maoni yako, nitafanya kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Wakaribishe na wengine waweze kufahamu ama waweze kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV. Tukutane tena wakati mwingine.